Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, tukiwa katika jiji la Dar es Salaam, na leo ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 11 2022. Tupo hapa katika eneo la Bahari Beach jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, uwepo wetu hapa bila shaka kuna jambo adhimu. Hapa ndipo tunatarajia mkutano mkuu huu wa 2022 wa Jumuiya ya Istiqama nchini Tanzania kufanyika hapa. Mtazamaji, mgeni rasmi Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili hapa. Mtazamaji, kama unavyomuona safu ya viongozi ikiwa ipo tayari kwa ajili ya kumpokea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ipo hapa, lakini viongozi mbalimbali wa Jumuiya ya Istiqama wakiwa na mwenyeji wao Samatu Sheikh Seif bin Ali. Mtazamaji, tupate fursa sasa ya kuweza kumsikiliza mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama akitanguliza machache na kuweza kumkaribisha Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa.
Awali ya yote nichukue fursa hii leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni siku adhimu. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukutanisha tukiwa na afya njema katika hafla hii ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa Jumuiya wa Istiqama wa mwaka 2022. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru kwa dhati kabisa mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushirikiana nasi katika hafla hii. Hakika tumefarijika sana kufika kwako licha ya majukumu mengi muhimu ya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kufika kwako hapa inathibitisha ni kiasi gani upo karibu na masuala ya kidini, kijamii na maendeleo kwa ujumla. Jumuiya ya Istiqama inashukuru sana kwa ushirikiano wako wa karibu siku zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi wa Jumuiya ya Istiqama na wanajumuiya wote, napenda kuchukua fursa hii japo kwa uchache tu kukupongeza kwa dhati wewe binafsi na kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri kubwa na ya kuvutia sana mnayoifanya ya kuijenga nchi yetu kwa kujenga misingi imara ya maendeleo kiuchumi, lakini pia kwa kudumisha amani na upendo, kusimamia misingi ya sheria, haki na kujenga umoja wa kitaifa. Naomba nitumie fursa hii pia kukushukuru Mheshimiwa Balozi wa Omani, Your Excellency Saudi Al-Shedhani, kwa kuwa karibu na Jumuiya ya Istiqama, lakini pia kupitia kwako nishukuru sana serikali ya nchi ya Omani kwa kuwa na ushirikiano na misaada mbalimbali ya kidini na kijamii ambayo imekuwa inatupatia kupitia Jumuiya ya Istiqama, hususan kwenye ujenzi wa masajid, shule, hospitali na kadhalika. Ushirikiano na uhusiano kati ya nchi ya Tanzania na Omani ni uhusiano wa kihistoria na bila shaka utaendelea kuwa imara siku hadi siku.
Mtazamaji, tupate fursa tumsikilize sasa Mheshimiwa Balozi wa Omani hapa nchini Tanzania.
Problem yote mkikutana nayo, mwi approach with solutions, msi approach kwa ku create another problem. Mimi naombeni Mungu, naombea Mungu sana, any problem ikitokea tafuteni solution, na ukienda ku present problem au concern, kuwa una solution, kuwa unajibu, usiwe tu mmoja yule anapeleka tu matatizo. Kwa hiyo kuna challenges mtapata kwenye jumuiya, lakini hizo challenge mnazoziface njooni na solutions ili muweze kucover hizo. Oman tunajulikana kwa rayat al-amn wassalam, amani na usalama. Naombeni tuendelee na hilo, na naona kwenye meza zote hapa kuna bendera ya Omani na Tanzania. Tanzania pia inajulikana the most stable, strong Country, na pia inaenda kwa amni, usalama na amani. Na tuna bendera zetu hapo, tuongeze nguvu kwenye hilo jambo. Oman na Tanzania wote tuko kwenye amni, usalama, na ukishakuwa na amni na usalama, maendeleo yanakuja.
Huu ni ushirikiano endelevu ambao serikali imekuwa ikiutoa kwa jumuiya ya Istiqama. Tumeshuhudia viongozi mbalimbali wakishiriki katika shughuli mbalimbali za jumuiya hii ya Istiqama hapa Tanzania, na leo tena kwa siku nyingine Mheshimiwa Kassim Majaliwa anakuwa mgeni rasmi katika shughuli hii.
Mimi binafsi nimefurahi sana na hakika furaha yangu inatokana na mchango mkubwa wa jumuiya hii ya Istiqama unaotoa kwa kuiunga mkono serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Haya yote yanatokana na uadilifu wenu, dira ya taasisi, upeo wa viongozi wanaoongoza taasisi hii, lakini pia nia thabiti ya wajumbe wote na wanachama wote wa jumuiya hii ya Istiqama. Na hii ndiyo ambayo pia inafanya jumuiya hii iweze kukubalika na pia kuaminika na kuendelea kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Nami kama mwakilishi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pia kama msaidizi wake mkuu, natambua mchango wa jumuiya hii ya Istiqama Tanzania hapa nchini kwetu. Nataka niwaambie na kuhakikishia kwamba kwa yote haya bado nilikuwa napaswa kuja kuungana nanyi kwenye tukio hili la ufunguzi wa kikao hiki. Binafsi ninaamini kuwa kupitia mkutano huu mtautumia vizuri katika kujadili na kupitisha maamuzi makubwa mbalimbali yenye mwelekeo wa kuleta maendeleo, kwanza kwenye jumuiya yenyewe, lakini pia kwa jamii tunayoisimamia na Watanzania wote kwa ujumla wao. Leo hii nimekuja na salamu zenu. Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais jana jioni akiwa anaingia nchini Misri. Amenituma kuleta salamu kwenu. Kwa hiyo pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anawatakia kila lililo la heri katika kufanikisha mkutano huu mkuu, na anaamini kuwa mtaendelea kuiunga mkono serikali yake katika kulijenga taifa letu kupitia huduma za jamii na kiroho kama mlivyofanya kupitia ujenzi wa msikiti kule Ikwiriri, ambao pia mwenyewe nilipata nafasi ya kwenda kuufungua, lakini msikiti mkubwa sana mlioujenga kule Bukoba, ambao yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais alipata nafasi ya kufungua na kuswali kwa mara ya kwanza kwenye msikiti huo. Nayo heshima sasa na unyenyekevu mkubwa kabisa kutamka kuwa mkutano mkuu wa jumuiya hii ya Istiqama Tanzania wa mwaka huu 2022 sasa nimefungua rasmi, na nawatakia kila laheri mafanikio katika mkutano wenu.
Huu ni mkutano mkuu wa jumuiya ya Istiqama nchini Tanzania ambao umefanyika leo tarehe 5 na utaendelea kesho tarehe 6 mwezi wa 11 2022. Mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa katika mkutano huu, mtazamaji, umehudhuriwa na wajumbe mbalimbali kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania wakitokea katika matawi ya Istiqama. Mtazamaji, mengi mazuri yatajadiliwa hapa na tayari yameshaanza kujadiliwa. Huu ni uongozi wa mwenyekiti na bodi ya wadhamini Samatu Sheikh Seif bin Ali. Awamu hii ya kipindi chake, kwa kweli jumuiya ya Istiqama imeweza kupiga maendeleo makubwa. Imekuwa ni taasisi yenye kupigwa mfano, lakini taasisi ambayo inaendeshwa kwa weledi mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Balozi wa Oman hapa nchini Tanzania naye ameweza kuhudhuria katika mkutano huu pamoja na Mufti Mkuu wa Tanzania Samatu Sheikh Abubakar bin Zubair na watu mashuhuri, lakini pia wanachama na viongozi kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania wa jumuiya ya Istiqama.
Mimi ni Rashid Sal Mohamed, nikushukuru sana kwa kuwa nasi naendelea kuichagua Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.